Washemeji.
Habari bwana shemeji.
Salama za huko?
Mimi salama tu. Anasaidia.
Ni kweli bana, imekuwa afadhali kunipigia simu maana ninavyoongea na wewe sasa hivi mimi tayari niko mjini. Nimeshaingia niko mjini. Kwa hiyo sasa hapa bahati nzuri pita alikutana dada yule mwongea naye dadangu. Kuna mambo ambayo ameniambia kuhusu nyie. Kwa hiyo nikaona si mbaya kama utakuwa na muda leo au kesho, kama hautakuwa busy, ili tuweze kuongea mengi zaidi.
Shemeji, kwa leo nafikiri itakuwa uongo. Sababu mimi hapa kuna kazi bado sijamalizia hapa. Nafikiri hapo labda kesho itakuwa sawa.
Basi sawa, kama kesho eh. Basi inshallah haina shida.
Sawa.
Karibu karibu sana.
Sanura, ni mara ya pili hivi naomba, na unatambua fika Sanura, bila wewe maisha yangu sio. Thamani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Sanura, una muhimu sana kwenye maisha yangu. Ninajua nilikukosea sana, ila nahitaji kusamehewa Sanura.
Kibonde, unanidanganya Kibonde. Tambua nilikuwa nakupenda sana. Mimi nilijua fika wewe unanipenda, kumbe unanidanganya. Siwezi kuwa na wewe. Sasa hivi nimeamua kupambania ndoto zangu. Nimeamua kuachana na mapenzi kabisa. Sihitaji mambo ya mapenzi. Na aliyesababisha niache mambo ya mapenzi ni wewe Kibonde.
Sanura, kuna wakati pia inatakiwa ujaribu kurudisha moyo wako nyuma, na sio kwamba nafanya hivyo kwa sababu au yote yametokea kwa sababu yangu mimi. Upasi pia kunilaumu mimi. Tambua pia ni miongoni mwa matatizo yote yaliyotokea, chanzo pia ni wewe. Lakini ukivutia kwako sana, hii sio sahihi. Mimi bado nakuhitaji. Thamani yako naitambua, ingali unataka kuniacha na unataka kuondoka.
Kibonde, baada ya yote unatambua ni jinsi gani nilikuwa nahangaika. Unatambua jinsi gani nilikuwa nafanya mambo mengi mabaya kwa sababu ya penzi langu. Kibonde, yote niliyofanya nilikuwa napambania penzi langu. Lakini wewe umeshindwa kujua thamani yangu. Umeamua kuwa na mwanamke mwingine. Kibonde, wewe ni wa kunijibu mimi dharau mbele ya mwanamke? Mimi ni wa kukunyoshea wewe mkono? Lakini nimekunyoshea kwa sababu ya penzi langu. Natetea kilicho changu.
Sanura, thamani yako ya shule na thamani yangu ya mapenzi kwako, mahusiano yangu atabaki kuwa na mahusiano yangu mimi na wewe. Siwezi kuharibu ndoto zako za kama unataka kuendelea na mambo ya shule.
Haunipendi Kibonde, wewe ni muongo. Haunipendi. Unaniongopea usoni unanipenda, kumbe moyoni ni mtu mwingine kabisa. Umenifanyia mabaya sana Kibonde. Unajua ni jinsi gani mimi nakupenda. Unajua nilikuwa nahangaika kiasi gani. Nimeamua kufanya mambo mengi maovu kwa sababu yako. Yote hayo napambania penzi langu kwako.
Na hilo unalitambua. Kibonde, wewe moyo wako uko tofauti na uso wako. Unaonekana mwenye upendo, mwenye heshima na busara, lakini moyoni mwako wewe ni mtu mwingine kabisa. Ulikuwa unaniongopea, unanipenda. Nilijua wewe ni mwanaume wa maisha yangu, baba watoto wangu, utakaye kuja kuwa mume wangu maisha yangu yote. Lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Una mwanamke mwingine Kibonde mbele yangu, unanionyesha mwanamke, unanijibu mimi dharau. Kama mimi kweli ulikuwa unanipenda, usingeweza kunijibu vile, usingeweza kunionyesha mwanamke mwingine. Leo hii Kibonde unataka turudiane? Niache masomo yangu? Kumbuka kaka yangu ameamua kuwa na mimi, ananisomesha kwa sasa. Leo hii nataka nirudi kwenye mapenzi. Huoni kama nitakuwa namkosea kakaangu? Sihitaji Kibonde, sihitaji.
Sanura, thamani ya mtu hupotea pale mtu anapotaka kuondoka, ama mtu akiwa hayupo na uwepo wa mtu mwingine. Ingali haya mimi ningeyatambua toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Amini kwamba nahitaji ukumbuke hata japo jema hata moja tu kwenye mabaya yangu yote nilionayo. Tambua, nahitaji kuwa na wewe. Najua unaongea kwa hisia sana, lakini inapaswa pia kusamehewa. Haimaanishi kwamba makosa unayofanya hayahitaji msamaha. Please, naomba jaribu.
Kibonde, siwezi.
Sanura, natamani sana Sanura, urudishe moyo wako nyuma Sanura, sahau yote yaliyopita.
Kibonde, siwezi tena kurudiana na wewe. Jua nimefanya mengi sana magumu. Nimemkosea sana Mungu mimi. Adhabu hii sidhani kama inaweza ikafutika. Nimefanya dhambi kubwa sana kwa sababu yako. Unajua napambania penzi langu Kibonde. Sijui kama Mungu anaweza akafuta hili. Sijui.
Unajua kuimba?
Acha bwana wewe.
Unajua?
Mwimbaji najua mimi anaga ndombolo, tuonyeshe.
Natikalimani narudi uswahilini na robo mkononi, watoto wapate uweni. Oh, maisha haya mami tawi ni lini bongo, maisha haya aingia akilini na usongo. Naona?
Kuimba najua.
Sema ndo uache pombe sasa. Hatari.
Hatari.
Na studio
moja mimi nalewa tu.
Nakubali. Ndio atakao uache kulewa sasa nikupeleke studio. Kuna studio moja hapo Kiwalani V1 Record. Na mwenyewe utaenjoy. Meneja wako anakuwa nani? Sema sasa. Meneja nani?
Meneja namjua.
Oi, sasa sikilizeni. Mwamba kashaingia kwenye line. Unanielewa? Yaani chombo ishaingia kwenye mfumo. Sisi tukienda pale ni kazi kazi. Sijui unanielewa? Yaani kila kitu mimi nimeshafanyaje? Nimeshamaliza, au sio? Tukienda pale hatuna muda wa kupoteza, tunapiga kazi, muda ni mchache. Kama vipi tuondokeni?
Makashaingia kwenye mfumo au sio bwana? Sikia hadi kupangia topolo sasa. Au sio? Kama kaingia kwenye mfumo inabidi ubadilike, au sio bwana? Hizo kodi inabidi ubadilike.
Badilike au sio bwana? Badilika na roho pia, naenda kazini sisi. Unasemaje?
Ah, hilo limeisha.
Unasemaje?
Yaani mimi najua.
Badilika, badilika.
Nitapiga zile za kazi, zile za kwetu zile.
Eh.
Ah, hamna shida, imeisha hiyo.
Wa Korea, wa kusini.
Kama kawaida.
Kazi kazini.
Yaani tukienda pale tunaenda kufanya kazi, au sio? Hivyo tu yani.
Nini? Hebu tulia, hebu tulia. Kama kipeleka.
Wewe fara. Unacheza cheza fara. Ndio huyu fara mwenyewe.
Wewe kumbe.
Wewe mimi nilikwambia nikija awamu ya pili ya machozi nayo ya mwaga utayalipa. Umekiona sasa? Umeona nakwambia na bado unasema.
Haya mapepe.
Ndio huyo.
Kumbe ushakuwa au sio bwana? Kila siku unaonywa kuelewi.
Bwana mama huyu. Wa.
Kila siku unaonywa uelewi, mbona sijakuelewa au sio?
Wala hapo wenyewe kuondoka.
Haunisikii? Kuanzia leo umejiunga na Asa. Kila siku ya Mungu sisi tunakuja kupitia mipango yetu, tunakuja kupitia kibunda mpaka dada yetu, au sio bwana? Mimba ajifungue. Au sio? Unanielewa sijui Nakuelewa.
Unaelewa?
Piga cha utosi wewe.
Hakuna mtoto nakuelewa.
Unaelewa au nielewe? Tulia sasa basi, ukiona unapoambiwa au unashindwa kuelewa. Eh bwana, umemuona? Sisi tunamaliza shughuli yetu. Kila siku ya Mungu lazima tuje kuchukua nini? Pesa yetu. Au vipi?
Kama kawaida.
Ndio iko hivyo, tushamaliza shughuli.
Angalau kwenye dosho.
Kwenye dosho. Hebu tulia. Tulia kwanza, angalia damu. Hebu tulia tulia.
Haya mapepe.
Ile tunakuja, ile tunakuja. Yaani umejiunga na Asa.
Ona chukua. Ona tutasema kwa
Twende, twende, twende.
Ile tunakuja, ile tunakuja. Yaani umejiunga na Asa.
Ona chukua. Ona tutasema kwa
Twende, twende, twende.
Unaweza
Kunywa kwanza hapo, kunywa. Kunywa.
fanya lolote unaweza jaribu.